Mwili wa Askofu Mkuu Novatus Rugambwa unatarajiwa kuwasili nchini Jumamosi ya Septemba 27, 2025 na kufanyika misa jijini Dar es Salaam kabla ya maziko yatakayofanyika Jumatatu ya Septemba 29 kwenye Kanisa Kuu Bukoba. Askofu Mkuu Rugambwa aliyekuwa pia balozi wa Papa Mtakatifu katika nchi mbalimbali duniani alifariki dunia usiku wa Septemba 16, 2025 huko Roma nchini Italy alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua kiharusi. Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba Jovatus Mwijage akizungumza na Mwananchi Jumapili Septemba 21, 2025 amesema mwili wa Askofu Mkuu Rugambwa unatarajiwa kuwasili nchini na kupokelewa jijini Dar es Salaam Jumamosi ya Septemba 27. Na nukuu, bado hatujafahamu mambo ya ndege yatakuwaje, lakini lengo ni kusali misa katika kanisa kuu la St. Joseph hapa Dar es Salaam mara mwili utakapowasili Jumamosi, amesema. Akizungumzia utaratibu wa awali amesema mwili wa Askofu Mkuu Rugambwa utaagwa Vatikani siku ya Jumatano Septemba 24, kisha siku inayofuata Alhamisi utasafirishwa kwenda uwanja wa ndege. Na nukuu, Ijumaa mwili utatoka Roma kuja Tanzania. Tulipenda ufike Dar es Salaam Jumamosi asubuhi ili tusali misa na mchana upelekwe kwenye uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafirishwa Jumapili kwenda Bukoba. Siku ya Jumapili kutakuwa na misa na mkesha, na Jumatatu Septemba 29 kuanzia asubuhi saa 3:30 maandamano yataanza. Ingawa ratiba nyingine tutaipanga rasmi kuona kama tutaanza na salamu za rambirambi nje kabla ibada kuanza kwenye misa kuu, ambapo ndipo maziko yatafanyika hapo hapo, au tutafikiria kuanza na salamu za rambirambi nje ili tusivuruge vitu vingine vya ndani ibada ikianza, hivyo hilo tutalipanga. Mwisho wa kunukuu. Amesema ratiba ndio itapangwa hivyo, japo bado hawana uhakika na ratiba za ndege zitakavyokuwa kule Roma, akifafanua kwamba kitu ambacho kimeshafanyika hivi sasa ni ubalozi wa Tanzania kule Roma kutoa kibali cha kusafirisha mwili wa Askofu Mkuu Rugambwa kuja nchini. Na nukuu, kilichobaki ni vibali vidogo vidogo, kwa mfano lazima wapate kibali cha uwanja wa ndege pale Ciampino na vibali vya Roma, ingawa kibali muhimu sana ni cha ubalozi na tayari umeshakitoa, amesema. Kuhusu viongozi mbalimbali kutoka Roma kuja kushiriki maziko hayo, Askofu Mwijage amesema mara kwa mara huwa kunakuwa na mwakilishi kwenye matukio kama hayo. Na nukuu, bado hawajaniarifu hilo, ingawa mara kwa mara wanakuwa na mwakilishi, hatujajua wamepangaje huko Roma, lakini kwa kuwa askofu mkuu alikuwa ni mwanadiplomasia mwenzao, wao wanajua watafanya nini kwenye hili, siwezi kuwasemea. Habari kutoka Vatican zimesema Askofu Mkuu Rugambwa aliugua kiharusi tangu 2023 na kutibiwa huko Pasifiki na kisha akarudishwa Roma kabla hivi karibuni tatizo kujirudia na kufanyiwa operesheni ya kichwa hadi mauti ilipomkuta usiku wa Septemba 16. Ikiwa ni saa chache kabla ya sikukuu ya kumbukumbu ya Mtakatifu Robert Bellarmine ambaye ni somo wa Baba Mtakatifu Leo, inaadhimishwa kila Septemba 17 huko Roma. Mwili wa Askofu Mkuu Rugambwa utazikwa Kanisa Kuu Bukoba mkoani Kagera alikozaliwa. Hadi mauti na mkuta, Askofu Mkuu Rugambwa alizaliwa Oktoba 8, 1957. Alikuwa na miaka 67. Aliwekwa wakfu katika daraja takatifu la upande wa upadre Julai 6, 1986 na Mhashamu Nestorius Timanywa alikuwa askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba. Machi 18, 2010 aliwekwa wakfu katika daraja takatifu la uaskofu na Askofu Mkuu Tarcisio Pietro Evasio Kardinali Bertone alikuwa katibu mkuu wa Vatikani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Rajabu Athmani.